Kama unakumbuka siku ya jana nilikupatia taarifa kuhusu kuwasili kwa makombora ya ballistic kutoka huko nchini Iran na kwenda huko nchini Urusi, ambapo taarifa hiyo pia ilithibitishwa na shirika la habari la The Times kutoka huko nchini Uingereza, ambalo lilidai ya kwamba taarifa hiyo lenyewe lilithibitishiwa na moja kati ya jeshi kutoka huko nchini Ukraini, japo alikusema ya kwamba ni wizara ya ulinzi kutoka huko nchini Ukraini au ni kitengo gani cha jeshi ambacho pia kiliweza kuthibitisha taarifa hiyo kwa chombo hicho cha habari cha The Times kutoka huko nchini Uingereza. Hivyo pia kwa mujibu wa shirika hilo la habari, ikawa imefahamika ya kwamba tayari kweli shehena 200 za makombora ya ballistic kutoka huko nchini Iran yamewasili huko nchini Urusi. Sasa kwa mujibu wa taarifa rasmi kabisa, hii ni taarifa rasmi kutoka huko nchini Iran, imesema imekanusha ya kwamba imewasilisha makombora hayo. Basi karibu sana katika undani wa ripoti hii na utasikia pia mengi zaidi ambacho pia Iran imezungumza juu ya hicho, na pia utasikia je, Moscow yenyewe imesemaje baada ya taarifa hiyo ya Iran kukanusha kwamba imewasilisha makombora hayo ya ballistic huko nchini Urusi. Na pia kabla ya kusonga mbele na taarifa hii, na kukumbusha na pia na kusihi ukiwiwa pia kujiunga nasi kwenye group letu la WhatsApp, basi na kukaribisha sana, ambako pia huko nimekuwa nikiweka habari mbalimbali za operation huko Kursk na maeneo mengine ambako vikosi vya Urusi na Ukraini vimekuwa vikifanya operation zake kila siku, ambako pia huko Kursk ndiko kitovu cha mapigano kwa sasa baina mwa nchi hizo mbili. Ukiwa na kiasi cha shilingi 1,000 basi unaweza ukanitumia moja kwa moja au unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kutuma hicho kiasi cha shilingi 1,000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi karibu sana. Pindi tu ambapo utakuwa umekamilisha mwamala huo, basi unaweza ukanitumia meseji yani unge au moja kwa moja, basi mimi bila hiana, kama namba yako iko WhatsApp, basi nitakuunga moja kwa moja kwenye habari matukio kutoka mstari wa mbele. Irani mnamo Septemba 9 imekana taarifa ya kwamba imepeleka makombora aina ya ballistic huko nchini Urusi na kupiga simu kwa ripoti kinyume ikidai ya kwamba hivyo ni vita vya kisaikolojia. Inakumbukwa shirika la habari la The Wall Street Journal mnamo Septemba 6 ilisema ya kwamba Tehran ilikuwa tayari imetuma idadi isiyoelezwa ya silaha hizo huko nchini Urusi. Ripoti hiyo ilisababisha tahadhari kutoka ikulu ya White House huko nchini Marekani na onyo kutoka kwa Ukraini ya kwamba hatua hiyo itakuwa na madhara makubwa kwa uhusiano wa pande mbili za Ukraini na Iran. Hakuna kombora lililotumwa Urusi na madai hayo ni aina ya vita vya kisaikolojia. Brigadia wa Iran na kamanda mwandamizi wa jeshi la Revolutionary Guards wa kuitwa Fazlollah Nozari ameviambia vyombo vya habari vya huko nchini Iran juu ya taarifa hiyo. Na huko pia nchini Urusi, msemaji wa Kremlin wa kuitwa Dmitry Peskov yeye alitoa jibu la kukwepa alipoulizwa juu ya ripoti hiyo leo Septemba 9, na hakutaka kabisa kunyoka moja kwa moja juu ya kujibia swala hilo la kuwasili kwa makombora ya ballistic huko katika nchi ya Urusi. Lakini msemaji huyo kutoka ikulu ya Urusi alisema tu Iran ni mshirika wao muhimu na wanaendeleza uhusiano wao wa kibiashara na kiuchumi na wataendeleza ushirikiano na mazungumzo yao katika maeneo yote yanayoweza kutokea ikiwemo yale nyeti zaidi. Na pia inakumbukwa ya kwamba chombo cha habari cha Uingereza The Times kiliandika ya kwamba kulingana chanzo cha jeshi la Ukraine kisichojulikana kilidai ya kwamba shehena ya makombora 200 ya Iran ya ballistic tayari yalikuwa yamewasili katika bandari ambayo haijulikani katika bahari ya Caspian mnamo Septemba 4 ya mwaka huu 2024. Makombora hayo yaliyozungumziwa yalitajwa kuwa ni Fath dashi 360 yenye urefu wa kilomita 120 au zaidi ya maili 70, ambapo pia wataalamu walidai ya kwamba makombora hayo ya kimkakati yana uwezekano mkubwa wa kuajiriwa katika mstari wa mbele na kuna uwezekano mkubwa wangetumia malengo yanayohusiana na hatua kwenye mstari wa mbele, malengo ya kijeshi, vituo vya vifaa, vituo vya amri, vizuizi vya mafuta. Hizo ni aina malengo ya kupigwa na kombora la busara. Fabian Hinz ambaye ni mshiriki wa utafiti kwa ajili ya ulinzi na uchambuzi wa kijeshi katika taasisi ya kimataifa ya uchunguzi wa kimkakati aliliambia hivyo shirika La habari la Kyiv Independent kutoka huko nchini Ukraine. Washington haijathibitisha rasmi ya kwamba uhamisho huo ulifanyika ama umekamilika, lakini jarida la Wall Street Journal lilisema kuwa Marekani alikuwa amewajulisha washirika wake kuhusu hatua hiyo katika siku chache zilizopita. Urusi mpaka sasa ina silaha zake za makombora ya ballistic ambayo huyatumia huko nchini Ukraini kama vile Kinzhal au makombora ya Iskander-M. Pia Moscow imepokea makombora ya ballistic kutoka Korea Kaskazini ambayo yamekuwa yakitumika kulenga miji ya Ukraini. Hivyo pia naamini ya kwamba utakuwa umefahamu kiundani kabisa kwamba makombora hayo ya ballistic kulingana na ripoti kutoka huko Iran kwamba bado hayajawasili rasmi katika nchi hiyo ya Urusi. Pia kama namna ambavyo jana nilikwambia ya kwamba vyombo vya habari vya Urusi au Iran bado vilikuwa havijatoa ripoti rasmi juu ya kuwasili kwa makombora hayo kutoka Iran na kuingia huko nchini Urusi. Karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi, na pia karibu sana kwenye group letu la WhatsApp ambako pia huko taarifa nyingi zaidi za matukio ya operation unaweza kuzishuhudia moja kwa moja kupitia nambari ya 0679619650. Basi unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 tu kama kigezo pia cha kujiunga nasi kwenye grupu letu la WhatsApp, au pia unaweza ukajiunga kwa mwezi, vyovyote vile ambavyo utakavyowiwa. Basi karibu sana JMTV.